Amen, amen. Mungu abariki. Naomba tuketi. Asante, nafurahi kuona tunaongezeka badala ya kupungua. Hiyo nayo ni dalili njema, maana mbaya mnaanza wengi alafu mnapungua, ila ukiona mnaongezeka hiyo ni dalili nzuri. Amen. Nishukuru wenzangu kamati ya taifa, Mungu awabariki. Naomba tuwapigie makofi kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe. Na pia niwashukuru wakurugenzi wote kwa jinsi ambavyo mmehudhuria vizuri na kazi nzuri mnaifanya. Asanteni sana wote wote wote, kila mmoja kwa jinsi ambavyo tumeendelea kumtumikia Mungu, kamati zote na kila mmoja ambaye ameendelea kuwa mwaminifu katika kuhakikisha kwamba kazi hii ambayo inamhusu anaifanya kwa moyo wote. Bwana Yesu asifiwe. Basi niwashukuru sana watumishi wa Mungu ambao wametuhudumia siku ya jana. Naamini tumebarikiwa. Tumpigie Bwana makofi kwa ajili yao. Ni watumishi ambao wamejaa neno, wana kitu kikubwa ambacho ni mchango mkubwa kwa ajili ya kanisa letu, na hasa pia katika kipindi hiki cha miaka 13 ya moto wa uamsho. Kwa hiyo ninaamini kwamba mpaka tukaondoke hapa tutakuwa na mambo mengi mazuri ambayo yatakuwa yamefanyika. Amen. Amen. Mungu abariki sana. Basi nisaidie kumwambia jirani yako, ondoka na kitu mahali hapa. Mwambie tena, ondoka na kitu mahali hapa. Mwambie usitoke mtupu. Mwambie kuna watu wamekuamini, wako nyuma yako. Amen. Wako nini? Wako nyuma yako. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie tena, wapo nyuma yako, wanakuangalia wewe. Jamani, amina. Kwa hiyo kile sisi hapa tumekipokea kutoka kwa Mungu. Jamani, amina. Tunapokea kutoka kwa mbeba maono. Sasa jamani, Sasa kumbukeni, na sisi tunavileta kwenu. Sasa kama askofu mkuu amepokea kwa Mungu, amevileta kwetu, sisi nasi tunavileta kwenu wa jimbo, jimbo sehemu, sehemu kanisa mahali pamoja. Kila mmoja asimame kwenye wajibu wake. Kila mmoja akisimama kwenye wajibu wake, na waambieni hivi, hii Tanzania na dunia ni kitu kidogo sana. Amen. Wangapi wanakubali na mimi kwamba hicho ni kitu kidogo sana? Haleluya. Yaani ni kitu kidogo sana. Wala hatuhitaji, wakati mwingine kuna vitu vingine wanasema hivi, kuna vitu vingine unatakiwa utumie akili sana. Vitu vingine unatakiwa utumie nguvu. Jamani, amina. Na vitu vingine unatakiwa mtumie Mungu. Hey. Haleluya. Na vyote vinafanya kazi, kila kimoja kwa eneo lake. Sawa? Lakini pale ambapo utajua hiki nikitumia katika eneo hili, nikitumia hapa hivi, kuna mahali nafika. Jamani, amina. Kwa sababu kuna wakati Mungu analeta mambo. Sasa hapo inahitajika sasa nguvu itumike, lazima ifanye kazi. Kuna eneo lingine sasa nataka kutumia akili, maana akili Mungu alivyoiweka aliweka kwa makusudi yake. Ndio maana kuna watu wengine huwa na clash, anasema hivi, usitumie akili. Sasa tutumie nini? Sema hivi, usitegemee akili, mtegemee Mungu. Hapo ndio inakaa vizuri. Sasa sema usitumie akili, sasa tutumie nini? Akili iliwekwa kwa kusudi. Jamani, amina. Kuna wakati akili Mungu amekupa hapa, sasa ifanye hapa, akili ifanye kazi. Ni akili iingie kazini. Hapa sasa ni nguvu ingie kazini.
Jamani, amina. Sasa pale ambapo nguvu ingie kazini, manake lazima uingie kwenye kutenda. Amen. Halafu utapata matokeo. Wampendao Bwana waseme amen. Wampendao Bwana waseme amen. Tuko sawa sawa eh? Haya, basi wakati huu naomba tuingie kwenye somo ambalo linasema kanisa linalo omba. Kanisa linalo omba ni kanisa linalotembea katika nguvu ya maombi. Na ndugu yangu, nataka nikwambie, ogopa sana kanisa linalotembea katika nguvu ya maombi. Hilo halishikiki kirahisi. Adui halipati kirahisi. Kwa nini? Kwa sababu linatafuta mapenzi ya Mungu. Lenyewe linaishi kwa mapenzi ya Mungu. Jamani, amina. Hilo kanisa sio kanisa la kawaida. Fuatilia katika historia ya Biblia. Angalia watu waliofanikiwa wote walitembea katika nguvu ya maombi. Tujifunze hata kwa wengine waliotutangulia tu, walitembea katika nguvu ya maombi. Kanisa linalo omba ni kanisa ambalo limeweka kipaumbele chake. Yaani katika vipaumbele vingi, maombi pia ni kipaumbele. Maombi pia ni nini? Ni kipaumbele. Sasa unaposema kipaumbele, maana yake ni nini? Tunasema hivi, katika hiki kitu, katika mambo ninayofanya, vipaumbele vyangu ni nini? Vitu nitakavyovifanya ni vitu gani? Sasa linapofika mahali nasema pamoja na kwamba tumepanga mipango yetu mingi, mambo mengi, jamani, hatutasukuma haya mambo ya kiroho. Lazima maombi yawe kipaumbele. Maana kama tutasema tutahubiri mikutano, tutafanya semina, sawa, tutahitaji kukua kiroho, bila maombi hakuna makuzi ya kiroho. Lazima maombi tunaweka kuwa kipaumbele. Kanisa linalo omba. Nataka ujiulize wewe kule kanisani kwako, kule kwenye section yenu, kule kwenye jimbo lenu, je, maombi ni kipaumbele? Kama hakutakuwa na maombi, litainuka kanisa la wanasheria mkuu. Sheria, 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 sheria. Kwa tunahitaji kanisa linalo omba.
Nitakupa mfano mzuri kabisa ambao tumesoma hapo. Kanisa linalo omba. Na hili kanisa ambalo nimekupa hapa ni kanisa la kiuamsho kweli kweli. Ni kanisa la kiuamsho. Wakati Yesu amekwisha kumaliza kazi yake, Roho Mtakatifu sasa ameshafika. Ameingia kazini sasa. Tunaona hapa kuna mambo makubwa ambayo yalikuwa yanatokea. Ni ya kiuamsho. Mpaka akafika mahali wale watu, nakumbuka walifika mahali walitaka kujisahau. Mungu ikabidi asababishe jambo, Stefano akafa. Wakati Stefano amekufa, tayari watu wakarudi kwenye nafasi yao. Waliporudi kwenye nafasi yao, tunaona kina Filipo, haleluya, wanateremkia Samaria. Moto ukawaka kule. Ulipowaka moto kule, watu akina Yohana wakatamani, hey, tayari kule mambo yamekuwa. Ayayaya, kila mahali tayari kukaanza kushamiri. Maana moto ukiwaka, wapendwa, nataka nikwambie hakunaga utulivu, maana hii inakuwa kama upupu umemwagwa. Jamani amina. Jamani amina. Sikiliza nikwambie, maana ni nini? Tunasema uamsho ukilipuka, wahubiri pia hawatulii. Jamani amina. Washuhudiaji hawatulii. Tunaona hapa moto umewaka kweli kweli. Petro wanakwenda wanapeleka habari, halafu ukawepo upinzani mkali. Ule upinzani uliokuwepo, nataka nikwambie, upinzani hauwezi kuzuia moto wa Mungu wa mwisho kuenea, hauwezi kuzuia. Ikatokea hali ya sintofahamu. Wakati ile hali imetokea, sikiliza nikwambie, wakati hiyo hali imetokea, kina Petro akamkamata, wakamtia gerezani. Wakamtia gerezani. Wakati Petro ametiwa gerezani, nisikiliza, nataka nikuonyeshe kitu hapo. Kila mtu akikaa kwenye nafasi yake, kanisa likisimama kwenye nafasi yake. Wakati Petro ametiwa gerezani, Biblia inasema hivi, kanisa halikubaki kwenye maneno, halikubaki kwenda kuongea, jamani Petro amekamatwa, Petro amekamatwa, Petro amekamatwa, ndugu yetu mweneza injili, ndugu yetu jamani amekamatwa. Hawakubaki kwenye maneno. Waombaji huwa hawabaki kwenye maneno, wanakaa kwenye kusudi la Bwana. Haleluya! Hao ndio waombaji, kanisa linaloomba. Ndipo tunaona kanisa likaomba, wakajikusanya. Walipojikusanya wakaanza wanaomba, wakawa wanaomba, wanaomba, wanataka nini? Nini wanataka? Sikiliza nikwambie, kanisa lilipokuwa linaomba, sio tu Petro aachiliwe, walienda zaidi ya hapo. Come on, kuna watu hawajanielewa. Walienda zaidi ya hapo. Wanachokiomba, wanataka kusudi la Mungu ambalo Mungu aliamua liendelee. Petro aendelee kuhubiri. Jamani, amina. Kusudi la Mungu liendelee. Na tukisimama mahali kama hapo, sisi waombaji tunaangalia kusudi la Mungu. Hata kama kitu kinatokea, sisi hatubaki kwenye maneno, hatubaki kupiga mdomo. Tunaangalia kusudi la Bwana linaharibika au linasimama au linafanyaje. Tunasema hapana, hapa tutaondoa majeshi, tutaenda mbele kwa mbele, tutaomba, tutaomba, kanisa la Bwana lifanye kazi yake. Walichoomba ni kusudi la Bwana liendelee. Haleluya. Haleluya. Maana hayo matisho wanayofanya, hivyo vitu vinavyofanyika, vinaweza vikawa sababu ya kukwamisha kazi. Ndio maana nilikuwa nawatia moyo, niwaambie, nisikizeni. Kanisa, Usije ukafikiri wewe unaweza ukalitetea. Naomba nisikilizeni. Kanisa yupo ambaye analitetea. Alienda msalabani mwenyewe na amelisimamisha mwenyewe. Sisi kazi yetu ni kusimama kwenye wajibu. Jamani, amina, ni kusimama. Hakuna wewe ukitaka kujua, kuna mfalme mmoja kwa anaitwa Nero. Akasema ndani ya miaka 100 anataka kuhakikisha Biblia ime expire. Biblia haipo tena. Nisikilize nikwambie, Nero ali expire mwenyewe, afu Biblia mpaka leo inadumu. Haleluya! Kusudi la Mungu ni la milele. Kusudi la Mungu sio la mchezo mchezo. Na ndio maana naombeaga watu hivi, ndio maana naombea acheni maneno maneno. Waombaji simameni, simameni katika maombi. Leo hii mmeingia kwenye mikumbo, mnaongeongea, mnaongeongea mpaka wengine mmehama, mmehamisha network. Badala kusimama, hamjui kwamba shetani ndio anawahamisha. Shetani anawahamisha kirahisi. Mmeingia kwenye mkumbo, dunia inavyoongea na nyinyi mko humo humo. Mko humo humo. Sikiliza nikwambie, tujifunze hawa ndugu zetu. Wakati mambo yanatokea, wao wakasema tutakwenda kwa huyo aliyeliweka kanisa, ambaye hajawahi kushindwa. Yeye alishinda kifo na mauti. Tutamwambia huyo, tutamweleza huyo, huyo ana majibu yote. Huyo ana majibu yote. Wewe utalitetea kanisa wewe? Wewe ulienda msalabani? Wewe kaa kwenye wajibu wako. Simama kwenye wajibu wetu. Mnahamishwa, na niwaonye katika jina la Yesu. Acha kuhamishwa. Kanisa, rudini kwenye maombi, rudini kwenye magoti, acha kuhamishwa. Unahamahama mpaka mnapoteza uwezo wenu hivi hivi. Mmebaki kuongeongea tu. Baba. Mnahamishwa. Badala ya kutulia, mbaki na yeye. Pipi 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 pipi. Lele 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 lele. Mwambie jirani yako lele lele hazitaleta matunda. Mwenye majibu yetu ni Yesu peke yake. Full stop. Acha kuhamishwa hamishwa. Maneno maneno, pingili nyingi. Mpaka mnamfanya shetani kazi yake inakuwa rahisi. Yaani vituko kweli. Yaani mpaka mmemrahisishia shetani, mpaka anafunga magoli asubuhi, mchana. Akiamua tu anafunga tu. Tu. Haya, tu anafunga tu. Mmeondoka, mmemwachia goli wazi. Kipa kakaa pembeni. Hivi kipa akikaa pembeni, kinachofuata ni nini? Magoli, yani mfungaji anaamua afunge, apige kulia, kushoto, katikati. Anaamua mwenyewe. Watu wamehama. Na niwaambieni, fuateni hata historia. Watu, dunia ilikuja kujiuliza kwa nani? Kwa Mungu. Fuateni historia. Walikuja kujiuliza kwa Mungu. Leo hii sasa sisi leo hii ndio mnataka mkaulize. Mungu wangu. Hey Yesu. Hey Yesu. Hello? Hello? Nasikilizeni. Tunataka turudi mahali petu. Wakati mbeba maono baba yetu askofu mkuu, Mungu ametupa askofu wa kiroho sana. TAG tukipotea na tupotee wenyewe. Baba watu amenawa. Niwaambie kabisa. Na nisiwafiche. Leo hii mpaka tumetengenezewa na idara. Kwamba jamani waombaji, muwe na eneo lenu sasa. Msio wakiwa tena. Simameni hapo.
Amina.
Tunataka nini tena jamani? Mungu atupe nini tena? Huu ndio uwanja wetu wa kucheza sasa. Huu ndio uwanja wa kumthibitisha Mungu aliye hai. Wakati dunia inakosa majibu, imechanganyikiwa, ije iseme, jamani, tunauliza tufanyeje? Tuwape majibu yao kwamba Mungu anataka hivi. Leo makanisa yamejaa kufuri. Leo makanisa hayaombi. Maombi ya kufunga hayapo. Nenda maombi tu hata ya Ijumaa, Ijumaa tu. Sisi kwetu maombi ya Ijumaa, samahani kwa kusema hivi, nasema ili nikupe challenge. Kwetu sisi maombi ya Ijumaa ni ya uongofu wapya wa miezi mitatu. Mnanisikia? Ndio tunamfundisha kule kwenye nini? Kwenye darasa. Tunakuwa na maombi haya kila Ijumaa, wakisha unafunga. Kila Ijumaa unafunga. Mtu mzima kiroho kama wewe sio kuamrishwa Ijumaa kumbuka kufunga. Unanielewa? Kanisa linaloomba lazima lielewe mikesha, lielewe maombi ya alfajiri, maombi. Hasa leo hii unaweza kukuta wengine hapa ni viongozi, mpaka maombi ya Ijumaa anamshinda, unakuta Ijumaa anatwanga kitu. Simona amina hamna hapo. Maana nakumbuka hivi siku ile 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 ile. Maombi ya Ijumaa yaliwekwa. Jamani, TG tukakaa tukasema kuliko kutokuwa na siku hata ya kufunga hata moja kwa watu wetu, basi tuweke angalau tuwawekee kuliko kuacha empty. Ndo tukawawekea hiyo. Sasa hiyo nayo inawashinda. Hiyo mimi naifananishaga na nini? Wanaifananisha na Yesu alipoenda kuomba. Amefafanua sana, nafikiri ni nani? Mwazini. Yesu alipoenda kuomba na wale nani? Ateo. Unanielewa? Alipoenda kuomba nao ndio anafananisha pale. Anasema hamkuomba nami hata saa moja. Manake kiwango cha mtu kuomba angalau saa moja. Yaani Yesu aliweka hicho. Nisikilize. Sasa kiwango hiki cha kuomba angalau saa moja. Njoo sasa. Wewe na wewe unakaa nalo kwamba aha, maombi yangu angalau saa moja. Unakaa nacho hicho hicho. Haya, naomba nikuulize. Ukishindwa kuomba saa moja, maana umekwenda chini, si ndio? Sasa muombaji inabidi ujiwekee hivi, kuomba kwangu mimi kuna hasa kwa kizazi hiki tulicho nacho, at least kiwango cha chini, pandisha viwango angalau saa moja na nusu, masaa mawili na kuendelea, ili ukishindwa ubaki kwenye saa moja yako, una uzima. Jamani, maneno mahesabu hayo. Yaani jiwekee hivyo kwamba kuomba kwangu iwe saa moja na nusu, mawili kuendelea. Nikishindwa basi nakwamia hapo kwenye moja. Sawa sawa. Hata fungu la kumi. Fungu la kumi sio kwamba, sikiliza, anasema toeni sehemu ya kumi. Kile ni kianzio, ndio hapo jamani. Mimi Yesu nimesemea hapo. Kunipenda kwako basi angalau anzia hapo. Umepewa pa kuanzia.
Maana yake hujafungwa. Toa fungu la 20, 30, 40 na 50. Endelea kama kina Bill Gates wakawa wanatoa 80. Sasa mtu angalia tunachokoseaga. Mtu anatoa fungu la 10 net. Aha. Jiweke yake siku nyingine toa 15, toa 20 na kuendelea. Siku ukikwama unabakia hapo, unakuwa salama zaidi. Hapo sipati amina, nilijua tu. Yaani hapo nilijua sitapata amina. Umeelewa? Halafu unaishia hapo. Maana yake kwamba hiyo inakuguide wewe. Haya ni mahesabu mazuri ya kiroho. Si unaona hakuna amina hapo. Sasa hiyo nilikuwa natolea tu mfano. Kwa hiyo hata maombi weka zaidi. Weka zaidi, usiweke kidogo. Weka, weka. Kuna mshirika mmoja alihama kanisa fulani, akahamia kwetu. Akasema, akafika pale akasema, anambia, bwana mimi alikuwa, nashukuru alikuwa wazi kwa kweli mshirika. Mimi nimehama, nimehamia huko, kwa kweli nimeona pale nitakufa. Nikamuuliza, kwani uko unakufa nini? Akaniambia, he, mchungaji, wewe kufunga? Hapana. Kila yani yule mchungaji, hapana bwana. Anatufungisha mwezi mzima. Nikamwambia mwezi, anashangaa ati mwezi mzima. Ni mshirika, ni mkomavu, ana miaka 7, ni mshirika huyo. Basi nikamwambia ise sawa, haina shida. Kwa hiyo kwa hiyo ndio umeondoka hivi. Kaambia haina neno, kaa hapa. Kaa hapa, hakuna shida. Mungu akubariki mwanangu. Tulia tu hapa. Amen, amen. Sasa kaja hajui, maana ni mgeni, hajui kinachoendelea. Amefika pale, sisi tuna maombi ya siku 60 na tuko ya 15. Anashangaa Jumapili anatangaza, jamani Bwana Yesu asifiwe, maombi yetu yanaendelea, napita tena hapo, kwa hiyo tunaendelea. Na siongea habari za siku nyingi, naongea habari hizi. Hivi tuko hapa sasa hivi hapa. Tumeanza tangu mwezi wa ngapi? Tuna maombi ya siku 60 ya kumaliza mwaka. Sio wakati tuna maombi ya namna hiyo kila mwaka. Alafu katikati hapo tulikuwa na maombi mengine hivyo hivyo, na nashukuru kiongozi wangu wa maombi yuko hapa hapa pia ambaye anasimamia pale kanisani. Nisikilize. Yuko hapa Mama Sophie huko. Hebu simama. Huyo hapo mzee wangu wa kanisa. Amen. Asante. Sasa huyo ndo ambaye anasimamia maombi pale kanisani. Tuko maombi ya siku ngapi? Tuko 15. Ananiambia hivi. Sasa na mimi sikumwambia, nikasema atapiga mahesabu mwenyewe. Yeye mwenyewe. Unanielewa? Siku 10 tuko jamani, sasa tuko siku 15 jamani, tunaendelea. Amina, amina. Nini? Huo ndio uhai, uhai wa kanisa. Uhai wa kanisa. Uhai wa section, uhai wa jimbo. Nisikilizeni. Uhai wa taifa ni pale maombi yamepewa kipaumbele. Hapo uhai upo. Hakuna maombi, hakuna uhai. Utauishwa na nini? Tena ashukuru hiyo siku alikuwa amekuta 60. Angekuta yale yaliyopita alikuwa 90, angemnyokea. Na niwaambieni hivi, kanisa linapoomba hatufungi ili mradi tunafunga. Hatufungi au hatuombi ili mradi tuombe tu. Tunaomba kwa sababu tunayo sababu ya kuomba. Ninafunga, nina sababu ya kufunga. Nisikilize. Unapotaka kufanya mambo makubwa yoyote yale, lazima uwe na maombi makubwa. Kiwango cha maombi ulichonacho kinatafsiri kiwango cha mambo ulionayo. Nirudie tena. Kiwango cha maombi ulionayo kinatafsiri vision ulizonazo pia. Wewe unaitwa ili mradi kuna kucha.
Ndio maana ukiona mtu anashangaa, he, maombi siku tatu kavu, anashangaa. Kuna mtu mmoja eti nakumbuka tena bahati mbaya, yani alikuwa mwinjilisti na anasema maombi ya siku ngapi? 40. Kwa mnaokoa dunia kama Yesu? Jamani, hatari sana. Ndugu zangu nisikilizeni. Tunapoomba kanisa letu la TAG, kama tunasema tunaingia kwenye maombi, na haya hapa tulionayo hayo, ngojeni niwaambieni, na niwaambie kabisa, huu ni mwanzo. Niliwaambia kabisa, yani hivi hivi mzee kufikia hii hapa, yani ndo niwaambieni hivi, huu ni mwanzo. Roho Mtakatifu anapopaleti atakufungisha mwenyewe bila hata hizo siku unazoona nyingi, kwa sababu uko mwilini. Roho akikamata, hey, siku zitamiminika, mtashangaa wenyewe. Maana ngoja niwaambie jamani, naomba niwaulize, wangapi imewahi kuwatokea ukigeuka huku ulikuwa na jaribu fulani, kuna hili, kuna lile, kuna lile, kuna lile, mambo ki, halafu ukajikuta hata kula huwezi, umebaki tu, Mungu, Mungu, Mungu. Yani imetokea tu na umefunga hapo, yani umefunga bila hata kukaa kikao na Roho Mtakatifu, lakini tayari imetokea. Si wewe inatokea? Najua inajibaraguza, imekutokea. Na kama haijakutokea hujakaa kiroho wewe, wala sio mpambanaji. Haleluya. Inatokea. Inatokea kabisa. Sasa ndugu zangu, kanisa letu hili tutakuwa na maombi makubwa kwa sababu tuna maono makubwa. Unajua mtu asema TAG, unajua shida TAG, mnafunga funga sana, mnaomba omba. Sikiliza, kwani unaona maono, unaona yanayotimia unafikiri mchezo mchezo? Mtu mwenye maono makubwa na maombi yanakuja makubwa hivyo hivyo. Yeah. Jamani, amina. Tunaelewana wapendwa? Kwa hiyo kanisa lazima liwe kanisa linaloomba. Kanisa likaingia kwenye maombi. Lilipoingia kwenye maombi, lilikuwa linataka mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, kuendelea katika kusudi. Kuendelea katika kusudi. Kuendelea katika nini? Kusudi. Jambo la pili, kuondoka katika hofu na vitisho. Kwa sababu mnakumbuka Herode alitishia sana. Kuondoka katika hofu na vitisho. Hofu na vitisho. Aliombi tu. Mtu wa rohoni huwaga anaenda zaidi ya pale. Sio atoke tu gerezani, no. Kuondoka kwenye hofu na vitisho. Ndio maana tunasema hivi, adui ili akupige, kitu anachokitanguliza kwako ni ile hofu, ili akufadhaishe. Ndio maana yule simba anapokuja huwaga mara nyingi anaweza akafanya nini? Akashtua, na hasa yule wa kike yule. Krrr. Unaelewa? Au akija pale anakukazia macho ili wewe ufanye nini? Utishike. Na alafu wanaangalia hivi, wanaangalia maeneo haya. Wanakuangalia machoni, alafu wanakuangalia kwenye miguu. Haya ndio maeneo chui na simba wanapoangalia, wale chita wanapoangalia machoni, miguuni, wanakuangalia. Wakiona machoni, sasa machoni wakiona uko vizuri na miguuni hutetemeki. Anajua hapa nimekutana na mwamba mwenzangu. Umeelewa? Sasa Nakumbuka kuna mtu mmoja alinitolea ushuhuda, anasema, sitaelezea sana mbali. Anasema alipokutana na chui hivi, anasema alimkazia macho. Alafu miguu aliweka hivi. Sasa ningeweka hivi, angeiona nilikuwa nafanya hivi. Kwa sasa nikafanya hivi. Ili akini akawa anakaza hivi. Alafu macho hivi. Yule chui kabaki anamwangalia tu. Kabaki anamwangalia. Baadaye tena anasema akafanyaje? Akaona hii haitoshi, akamsogelea tena. Umeona hicho kitu? Akamsogelea tena hivi. Chui akasema huyu mkononi hana silaha, lakini ana nini anachotegemea? Huyu hapana, huyu hapa hii nyama hailiki. Hii hailiki. Ikabidi chui akafanya nini? Akaondoka. Alafu anakuambia hivi, alipofanya hivi, nakwambia, anasema maji yalitoka, mimi sijui maji gani. Anakwambia miguu iligongana, iligongana, iligongana. Na sasa kuna mahali nilifika, yani nimeingia kwenye shimo sijijui, nafikiri niko. Unaona, unajua kule vijijini. Akaingia kwenye kishimo hivi. Anafikiri kwa kawaida. Anashika gubu. Sasa nainuka. Hofu. Nisikilizeni niwaambieni. Kanisa tunapoingia kwenye maombi inasababisha tuzishinde hofu. Hatutaogopa chochote. Yani sikiliza nikwambie, kwa nini? Yani tuna uwezo wa kuyakabili mambo yoyote yaliyo mbele yetu adui anayoyaleta. Anapoyaleta tunasema tunaye Yesu aliyeshinda kifo na mauti, tunayakabili katika jina la Yesu. Kwa kanisa lipoomba, si kulinda tu makusudi ya Mungu, kushinda hofu na mashaka. Kushinda, na ukiishinda hiyo, hata kwenye huduma yako, kwenye maisha yako, ukiishinda hofu, ukishinda, ndugu zangu, umepenya. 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 Jamani haleluya. Jamani haleluya. Ukitaka kujua hivyo, hebu soma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa nafikiri 30 na, hebu soma 31 pale. Matendo ya Mitume, hebu soma sura ya 4:31. Kwenye hofu hapo.
Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 31. Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri.
Hii Biblia huyo haisemi vizuri. Wakanena neno la Mungu kwa hofu na mashaka. Kwa nini? Kwa ujasiri. Unanielewa hicho kitu eh? Angalieni kanisa hilo la kwanza lilivyokuwa. Asema wakamwomba Mungu, mahali pale pakatikiswa. Jamani haleluya. Sio pakatetemeka, sikiliza. Pakatikiswa. Nguvu ya Mungu ikashuka. Kuna kitu kinaitwa Shekinah glory. Iliposhuka ile nguvu, nini kinatokea? Sikiliza nikwambie. Anasema hivi, wakanena, yani waliuishwa, Roho Mtakatifu akakamata, akawatia ujasiri zaidi. Halafu badala ya kuendelea na vitisho, wakaanza kuhubiri zaidi ya kawaida. Maana nini? Hofu inakimbia. Kanisa likiomba, hofu lazima ikimbie. Washirika wenye hofu hofu, mashaka hamna, inakuwa ipo. Sasa leo tumekuwa na Wakristo waoga. Sio kwa sababu ya nini? Hawajatikiswa bado. Ndio maana tumewaambia kwenye majimbo, njooni. Session njooni, kanisa mahali pamoja njooni, tukae mahali pamoja hapa. Haleluya, tutikiswe, tukishatikiswa tukamwage upupu makanisani huko. Haleluya, haleluya. Na wao wakitikiswa, dunia tunaikamata namna hii katika jina la Yesu aliye hai. Umeona Herode, vurugu nyingi.
Kanisa likaingia tu. Jamaa akasema, mnatu nani hapa? Gospel isiende. Tulia. Wakamwendea yeye aliyeangikwa juu. Mtazame huyo aliyeangikwa juu, hivi sasa upate ishi. Haleluya, haleluya. Unaona wameshasahau. Haleluya, haleluya, haleluya. Msalabani huyo angikwa. Umeona wenzenu, wakikutwa na jambo, kanisa linaingia kuomba. Wanasema hivi, sisi hatubabaishani na maneno. Tutaingia kwenye unajisi, kuongea kwingi, unajisi mwingi, halafu tutaondolewa kwenye kusudi, tuingie hapa. Huyu anashindwaga, huyu tunayemwomba anashindwaga, huwa hashindwi, twende tumuombe. Wakamuomba, wakamuomba, mahali pale pakasheki. Kilichotokea, Biblia anasema hofu ikakimbia, mashaka kule, watu wakijikuta majasiri, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri wote. Hata alikuwa anaogopa haogopi tena. Haleluya! Wakahubiri, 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 wakati wanawakataza, yani huko ndio kwa kwenda. Haleluya! Hilo ndo kanisa la uamsho ambalo Baba Askofu Mkuu anataka tuingie huko. Jamani, amina. Kanisa linalo omba, linalomleta Mungu akafanya mambo yake, akaliinua kanisa kwa viwango vyake kama Bwana anavyotaka. Jamani, amina. Kama Bwana anavyotaka. Kanisa lenye amani, lenye utulivu wa Roho Mtakatifu, linaongozwa na Roho. Roho anaoperate. Halina bughudha na mtu, haligombani na mtu, lenyewe linakaa na kusudi moja tu la kwenda mbinguni. Hofu ikatoka. Unajua Roho Mtakatifu akiwepo, sikilizeni niwaambie, nguvu ya Mungu ikiwepo, ule ujasiri ukiwepo, hofu zimekimbia. Na waambieni hivi, mtahubiri popote na wakati wote. Siku moja nakwenda Marekani, nikasema ngoja nipite Qatar. Mungu anaweza akasema na mimi kitu hapa. Nilitamani kweli ule mji, niliutamani kweli na nchi za kule. Na mara nyingi huwa mimi nikipanda ndege naenda tu moja kwa moja, tukifika airport nabadilisha ndege, ya nani airport inayofuata badilisha naenda zangu. Lakini hiyo siku Qatar nilienda, nilibook hoteli kabisa, nikaenda nikakaa hotelini. Unaona? Nimekaa pale kama siku mbili hivi. Nikiwa namuomba Mungu nione kama kuna kitu fulani Mungu atanipa. Nione kama kuna kitu. Na mimi sipenda kufanya vitu kwa mikumbo au kwa nini. Nikashangaa mpaka siku zinaisha, hamna chochote anachosema. Badala yake naona ananiambia tu habari ya kule kule alikoniagiza. Sioni chochote. Na naitamani hiyo siku. Hiyo siku ikifika, I say, acha. Maana Mungu akikutuma mahali ukahubiri, sasa amekutuma yeye, hata popote, hata akisema bwana huku ukihubiri shingo inatoka, wewe ndio huko unaenda, tunasema huko ndio nakotaka. Amen. Siku moja tumepewa assignment na Mungu kwenda kuhubiri Kongo. Basi tumeenda Kongo, nikamwambia Mchepenge tuondoke. Tukaenda. Sikumwambia kukoje. Yaani kuna assignment nyingi Mungu anazisema. Tunahubiri hapa. Eneo la pili zinapigwa risasi na watu Huku maaskari wanakimbilia huku. Kawa ni hivyo. Sasa mimi ninavyohubiri pale, yani mwenzenu, yani wakati wengine wale watu wanakimbia, naambia rudini mwe na amani, hapa Bwana yupo. Yani najisikia raha mwenzenu, kwa sababu niko ndani ya kusudi la nani? Roho Mtakatifu yuko kazini. Hofu haipo. Mimi kwangu pale ilikuwa ni nini? Kufa ni faida. Tena hakuna jambo zuri unapofia vitani kuliko kufia askari nyumbani umepigwa mwiko na mke wako. Hapana. Kapigwa mwiko na mke wake. Ah, hiyo hapana, mimi nilikataa. Heri ufie vitani. Yaani mimi kwangu nasikia raha. Basi na niko pale, basi zikilindima boom. Alafu katika vitu ambavyo sipendi kutia aibu mbele ya mchepenge, sipendi. Yaani wanaume wenzangu naomba niwasihi, katika vitu vya kulinda, ogopa kutia aibu mbele ya mchepenge wako. Hiyo ni mbaya sana. Kwa mfano pale zinalia, kuna moja ililia, ilipita kitu. Niko madhabahuni. Haleluya. Naendelea. Alafu kuna wakati roho, kuna wakati unajisikia kitu fulani hivi. Sio shetani anaingizaga anti hofu, lakini unajua ni bunduki sio nini. Naambia hiyo ni bunduki, lakini hapa hakuna kitu. Mchepenge ananiangalia. Anaambia, anafanya. Naambia hiyo ndo mwanaume. Sasa hivi anaambia hivi, yaani ningesema nashuka, hakuna. Bora mwanaume ufe kishujaa mke wako anakuona kuliko kukimbia mke wako anakuona. Hiyo ni aibu. Hiyo ni aibu. Yaani unakimbia mbele ya mchepenge. Aya we. Nimepewa agizo na Yesu, lazima nilisimamie kama lilivyo. Nimepewa agizo na Bwana, lazima nitende kama atakavyo. Na najua tumeahidiana nini na Mungu wangu. Nimeomba, nimefanya nini? Acha Bwana. Hofu inakimbia. Mwambie jirani yako una hofu kwa sababu hujatikiswa. Mwambie, hebu mtikise, mwambie una hofu kwa sababu hujatikiswa. Mwambie ukitikiswa maombi, mwambie hivi, ukitikiswa hutakuwa na hofu. Hatutakuwa na hofu. Hatutakuwa na hofu. Kanisa halitakuwa na hofu. Hebu tukambukize huu moto kwenye majimbo yetu, kwenye section zetu, kwenye makanisa, moto ukawake katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Waamini wakitikiswa maombi haya, niwaambieni hivi, hawatabaki washirika wa namna hiyo. Watabaki washirika wenye nini? Wenye ujasiri, confidence. Yaani wana ujasiri. Leo mshirika anaogopa tu kwenda kuhubiri, eti nikahubiri pale. Pale siku na mchawi eneo lile. Haka mimi naenda huko. Ni hatari sana. Shida hawajatikiswa. Wangetikiswa, hiyo ni kazi ndogo. Wangetikiswa, hicho ni kitu kidogo. Jamani, amina. Kanisa likaomba. Kwa hiyo hofu ikafanya nini? Sikizeni. Hofu, mashaka yakaondoka. Anasema wakahubiri. Wakahubiri. Kwa nini? Kwa ujasiri. Haya, twende. Paulo na Sila pale gerezani. Siwezi kupa andiko maana alishalitoa jana. Bwana Yesu asifiwe. Paulo na Sila pale gerezani, nini kilitokea? Wamekamatwa, wamewekwa ndani gerezani. Walichokifanya ni nini? Wakasema hapa Bwana, ili kuishinda hofu. Paulo na Sila walifanya nini? Walifanya nini? Na wakafanya nini? Walifanya vitu vingapi pale? Cha kwanza, cha pili, cha kwanza.
Haleluya. Naomba naongea na kanisa hapa, maana naongea na kanisa la nchi. Amina. Sawa sawa jamani, eh? Tuelewane katika eneo la maombi. Naongea na kanisa la nchi, nisikilizeni. Hasa kanisa pale, si Biblia mnazo. Lilifanya vitu vingapi? Cha kwanza, kwani naomba niwaulize, mnaingia kwenye kanuni au mnasoma Biblia? Biblia inasemaje? Kilitangulia nini? Walifanya nini? Nilikuwa nataka hapo ili mnielewe. Walifanya nini? Waliomba. Walifanya nini? Na wakafanya nini? Wakasifu. Kwa hiyo wakati changamoto zinatokea, kanisa hawa jamaa wakasema hivi, wapinzani wetu hatutawaweza hivi hivi. Hatutawaweza hivi hivi. Dawa yetu sisi ni hii moja tu. Tutakwenda kwa yeye aliyetutuma kazi hii. Haleluya. Tutamwomba na tutamsifu. Jamaa wakaanza kuomba, wakaomba, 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 wakaomba. Nini kinatokea? Hilo tendo la kusifu, lile tendo lile, wanamuinua Mungu, wanamwadhimisha Mungu kwamba wewe Mungu ni wewe. Hata, yani sikiliza, hawakubaki. Unajua ukitaka uvuke kwenye pito, usiliinue tatizo. Kama kuna watu hawajanielewa. Unapokuwa kwenye pito, tajaribu au jambo lolote, usiliinue tatizo, usiliweke juu, muinue yeye aliyewekwa juu kwa ajili yako. Haleluya. Muinue Mungu aliye hai. Wao waliendelea kumuinua, wakamuinua, wakamuinua, wakamuinua. Nini kinatokea? Halo, nguvu ya Mungu iliposhuka, halo, Bwana akatuma malaika. Nini kinatokea? Mageti yenyewe yanaanza kufunguka yenyewe, yanaachia, maana yanamjua Mungu aliye hai. Wewe geti ni nani mbele za Bwana? Wewe geti kali ni nani? Halo, mageti yakafunguka yenyewe, wanaume wanapita. Halo, halo. Ndicho tunachokiona. Maombi, hofu ikiondoka. Kikubwa wa Tanzania, kanisa la TG, shinda hofu. Shinda hofu. Tukipata ujasiri wa Roho Mtakatifu, tutafanya mambo makubwa sana, na kanisa la Bwana kama mwili wa Kristo litainuliwa zaidi. Haya mambo mangapi? La kwanza, kusudi. La pili, wako kwa maombi tena, shinda hofu. Kwa kanisa linapoomba, jamani, lenyewe lilikuwa na huo mtindo, kanisa la kwanza, kuishinda hofu. Hofu ikiingia inaenda kutia ulemavu wa imani. Imani ambayo ilikuwa inaamini makubwa inaanza sasa imani kusizi, haioni. Ilikuwa inaamini kabisa hapa kuna jambo linatokea, kuna uzima, huyu kiwete anatembea. Imani tayari haioni kiwete akitembea, inaona vizuri tu. Nashauri tumpelekeni hospitali. Sawa, hospitali kuzuri, na wale ni watumishi wa Mungu wazuri tu, lakini kuna wakati mwingine Mungu anawaleta watu ili ajitukuze. Na ndio maana Yesu angeliponya vilema wote na angekomesha vilema wote watakaozaliwa kwenye matumbo wanawake wote watakaokuja, marufuku kuzaa kilema. Lakini mwanaume aliwaacha wengine. Nini aliwaacha? Hakuponya. Angeponya wote, huduma kina Yohana, kina Petro ingeonekana.
Watu wa 3,000 waliokoka siku ile pale 5,000 pale kwenye mlango mzuri wangepatikana. Kuna mwingine anacheka kwa makusudi. Tunatakiwa ni kuishinda hofu. Shinda hofu. Leo hii makanisa wanashindwa kufunga eti kwa sababu vidonda vya tumbo. Oh, nikifunga vidonda vya tumbo. Unaona hapa hii ngoma umeiona, umeisikia? Wameponywa jana hapa watu wangapi? Wawili vidonda vya tumbo. Mmoja wa miaka 6, mmoja wa miaka 4. Vimeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, haleluya. Nimepokea ushuhuda hapa hapa. Yaani Mungu mwaminifu. Kuna mwingine hapa amenishuhudia. Hajanipa ruhusa kushuhudia, lakini ngoja. Akinipa nitawaambia. Na yeye kaponywa. Anasema nimepona kabisa. Mungu wetu yupo. Jamani, yupo. Shinda hofu. Leo hii watu wanaogopa eti kufunga. Tunashindwa kuwa na maombi ya nguvu. Kisa tutakufa. Kwani kufa kupo tu, hata ukikwepa. Hata kidaka tu cha nazi kikianguka ti chali pale pale. Unatupa miguu, tunakupeleka mwana kwetu. Kinachotakiwa ni nini? Maombi sio ya kuogopa, maombi ni ya kuyakimbilia. Watu wengine wanasema, oh, nikifunga afya yangu itanyorodoka, nitakuwaje? Shemani. Tena kwa taarifa yako, maombi ukifunga ndio unakuwa, yani unakuwa tena unakuwa wamama, unaona wamama sasa wanavong'aa. Wako vizuri kweli. Mnaona eh? Yaani wale jamaa wanaenda kwenye digestion wale. Wanaacha kazi, wanakuja kuimarisha ulinzi huko. Kwa mwili unakuta nini? Daktari mmoja akasema watu ambao wana afya nzuri, akasema daktari walokole. Kwa nini? Kwa sababu wanafunga funga sana. Mimi hapo naweza kuamini maombi ya muda mrefu? Hamna, huwezi kuamini. Umeelewa? Huwezi kuamini. Na maombi ya miezi 10. Lakini ukiniona nazidi tu mpaka kuna wakati inabidi yani eti umefunga lakini unajikuta afya kuvu na ng'ara tu, unanionaje? Sasa je? Hapa hakuna lotion, sijui kitu gani. Hapa nikioga tu mwanaume nikuvaa naondoka. Unaniona? Sasa muda wote wana kazi gani? Unafikiri hawana kazi, wanakuja kulinda mwili. Ngozi inang'aa. Yesu asante. Hiyo faida ya mwilini tu. Achana za rohoni sasa. Nikija za rohoni ndo lukuki. Amen. Lukuki. Sasa kuna kitu ngoja nitakuja kuwashuhudia siku nikiwaambia saizi nitatoa siri kwa shetani. Na ngoja kwanza nitulie. Hii ni Roho Mtakatifu ameshaitengeneza katika ulimwengu wa roho. Moja ya maombi ya muda mrefu, Mungu anakupa majibu hata ambayo yani anakupa in advance. In advance. Ni ajabu sana. Ndio maana nawaambia ni hivi. Kwenye haya maisha wewe tii Mungu anachokitaka. Amen. Jamani, amina. Tumeelewana? Hey. Alafu useme kiroho tuko sawa. Wewe unagida kila siku. Wenzio tunapiga maongi long. Na ukishazoea unaona kawaida. Yaani kawaida kabisa. Mimi ni mkurugenzi maombi taifa, na maombi yangu lazima yawe hivyo hivyo, nabeba taifa. Sasa jimbo, wewe ni mkurugenzi wa jimbo, jimbo zima lile lazima uwe na maombi ya hivyo hivyo jimbo. Sio una maombi alafu unaomba ya kanisa mahali pamoja. Hapana.
Shinda hofu. Mwambie jirani yako shinda hofu. Mwambie tena shinda hofu. Mwambie tena shinda hofu. Haleluya. Shinda nini jamani? Hofu. Shinda hofu. Kanisa likaomba. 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 Kidogo tu. Anashangaa. Hey, wameendelea kuomba, wanaomba. Yale maombi. Kwa sababu ukiomba unajenga mahusiano yako na Mungu. Jamani, sisi level yetu ya kuomba, level yetu iko juu sana. Na kama wewe level yako ya namna hii, nitakusii achana na hiyo level. Utachelewa sana. Level yetu sisi na Mungu wetu sio ya kupeleka mahitaji. Hiyo level sisi hatupo. Ni zaidi ya mahitaji. Level yetu sisi ni kujenga mahusiano na Mungu wetu. Kiwango cha kuwa Mungu ni rafiki yako, anaweza kukupa jambo lolote, akakupa siri za kifalme. Amen. Wale wanaomba kwa ajili ya mahitaji ndio wale waombaji ambao waombaji wanaofilisika kila siku. Kwa sababu leo anahitaji ataomba, likiisha ametulia. Si ndio maana yake? Ni mtu wa mahitaji huyo. Lakini sisi ni ya kuzungumza na Mungu. Amen. Tunazungumza naye mtu kama rafiki yake. Amen. Ndio maana kwenye kipengele cha kuomba pale kwenye maombi tumewapa kipindi cha tafakari, kipindi cha utulivu wewe na Mungu wako. Mungu wetu ni Mungu anayejibu. Kuomba sio unaomba tu. Maana yake maombi ni mazungumzo. Mazungumzo, kanuni ya mazungumzo inataka hivi, kuna anayeomba, kuna anayeongea, kuna anayejibu, si ndio? Sasa wengi wanaomba alafu majibu hawajapata. Na Mungu ni rafiki. Sawa? Sasa tunapoomba lazima tuwe na wakati. Ndio maana muombaji lazima uwe na Biblia unapoomba, uwe na dari na kalamu. Muombaji mzuri anayejielewa. Tutakuja kuwafundisha hilo somo, lipo maalum, tutakuja kuwafundisha. Awe na hivyo vitu. Awe na kitabu cha nyimbo. Huyo muombaji wakati anaomba. Anaomba kwa mfano pale anaomba, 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 kisha maliza kuomba anakuwa na utulivu. Lazima ujenge kuwa na utulivu. Ukiwa kwenye kituo chako cha maombi lazima uwe na hicho kitu. Halafu baada ya muda fulani uwe na utulivu. Roho anaongea vitu. Anapoongea, jamani, amina, unavipokea. Basi vile anavyoongea unaviandika. Na pia ukiona kule hakuna, hakusema kitu, usipate shida, anaongea. Chukua Biblia yako, kuna kwa kipindi hicho cha utulivu, unaendelea kusoma neno. Soma, soma. Unajikuta pale kuna nini? Unaweza kukuta Roho Mtakatifu anakuambia soma mahali fulani, ndio majibu yako hapo hapo. Amen. Amen. Tumeelewana? Kwa hiyo Roho anakupa vitu. Ni Mungu anayejibu. Ni Mungu anayeongea. Sasa ndugu zangu wapendwa, naomba niwaombe kitu kimoja. Kanisa linapokuwa katika level ya kuomba, Mungu huleta majibu. Litapata majibu sahihi kutoka kwake. Ndiyo maana wakati Petro Mungu ameshamshukia, Petro hajitambui kama kweli Mungu ameshuka.
Hivi ni kweli? Anaona kama ndoto. Kumbe tayari Mungu ameshamfungukia. Anaenda anatokeza. Sasa hapa kanisa limejitambua, lakini pia kuna sehemu ya udhaifu wake nitakwambia, ambao hata wewe utauona hapa ninaposema. Petro anakuja anagonga. Petro anagonga. He? Anashangaa, kanatokeza kabinti. Kaja kazi sola. Ile kijakazi anakuja anapo. Kaona Petro. Akaenda akawaambia, jamaa, Petro amekuja. Wakakataa. Wakasemaje? Huo ni udhaifu wa kanisa huo sasa. Yaani haamini alichokiomba. Unapoomba amini ndani ya unachoomba. Maombi yako lazima yawe na kuamini ndani yake. Yaani omba ukiamini kwamba ninaomba, ninaamini Bwana atatenda. Au kujisahau. Watu walijisahau nini nini walikuwa wanakiomba. Sasa akasema una wazimu. Lakini pia huenda ulikuwa ni mshangao, hawakuamini Mungu. Hivi mara hii hivi ni kweli? Sema mara hii hiyo nayo ipo. Huo nao ni hiyo nao ni nini? Mara hii ulitaka mara gani? Mungu unapoomba anaweza kujibu. Yaani uwe unapokuwa kwenye kituo cha maombi yako, elewa kuna maombi atajibu immediately. Yaani papo hapo ameshajibu. Kuna mengine yatahitaji usubiri kidogo. Amen. Sasa wao walikuwa wanaomba wakijua kwamba tutahitaji kusubiri. Hawakujua ajenda ya Mungu. Hawakujua ili Mungu kusudi lake alikuwa analikimbiza kwa wakati gani. Sasa ikabidi Petro, kanisa limeomba. Sawa. Ondoka. Fika pale anagonga, ndio hivyo. Sasa mwisho wa siku anasema akarudia tena. Alipofika, Biblia inasema alipofika anasema jamani, akaona ni kweli, jamani ni yeye mwenyewe. Wakafanyaje? Malaika wake. Yaani bado hawaamini kwamba Mungu anaweza akajibu kwa surprise kiwango hicho. Jamani, yeye anasema hivi, Mungu ana uwezo kujibu hivyo pia. Hatuwezi kumpangia Mungu. Jamani, amina. Ndio kama watu wengine inavyowashangazaga kuliona dude ili linavyofanya kazi. TAG. Kuna mmoja alinishangaza, I see. Hivi nyinyi vipi mbona? Ndio. Sisi Mungu wetu Bwana tukimwomba anajibu. Unashangaa haya, mbona bado? Hiki hii bado. Ha! We, subiri mambo kuanzia mwakani mengine anakuja huko. Utasikia shughuli. Utasikia. Jamani, amina. Na mengine ameanza kuyasikia. Na ameshakuja huko kwenu huko majimboni. Na Mungu anafanya maajabu makubwa. Hii ndio TAG. Chini ya mbeba maono Baba Barnabas mtoka mbali. Amen. Ndio maana nawaambia ni hivi, maombi yetu lazima yawe makubwa. Ndio maana, kwa sababu gani? Mambo yetu ni makubwa. Uamsho tunaotaka lazima waombaji waingie kazini. Sio kuanza kushangaa. Sio kuanza kushangaa. Kuna jimbo moja wakawa wanashangaa. Baada ya kuandaa tumetuma wanani, tulituma mwaka gani ile tulituma nani? Mwaka juzi, mwaka juzi. Tulituma kwenye nani hizi kambi za maombi zile upper room za majimbo.
Le jimbo wakati tumetuma wale wawezeshaji, tulikuwa tumeweka kambi yetu pale Melela. Tukapiga pale, tukafunga na kuomba pale kama siku tatu hivi kavu. Halafu wale ndugu wakatokea hapo. Wengi mlikuwepo. Nakumbuka Mbugi ulikuwepo, eh? Yes. Mwingine nani alikuwepo? Hebu inua mkono. Mzee wangu hapa. Huyu mzee mpaka nikashangaa ni yeye au nilikuta anahubiri hapo, maana tulikuwa tunatembelea hivyo vitu. Kakuta mzee, namuona mzee amekaa hivi. Kuta kazeka na pana mnanika na ubiri kafupi na kamelefuka, akasema uamsho umekolea. Haleluya. Sasa nimalizie ule ushuhuda. Kule hilo jimbo walifanya vizuri na ile jimbo na wasifu sana. Yule askofu yuko vizuri mno. Nampenda sana askofu. Akawaambia washirika wote, wachungaji wote kwenye makanisa, jamani wote hapo. Na akalisimamia kweli kweli, hakuachia idara peke yao. Akawaambia twende. Wakaingia. Nataka nikuambie makanisa yani palijaa. Angalia sasa miujiza iliyokuwa inatokea. Mungu alishuka. Wakasema, wanipigia simu, hii ni nini? Nikaambia ndo tayari Bwana ameanza. Wa mwisho ndugu zangu, unaanziaga pale, utaanzia pale, alafu baadaye unakuja unakutana. Ndivyo Mungu anavyofanya. Sikiliza. Wakaanza kushangaa, wanaona vipofu wanaona live, viziwi wanasikia live, viwete wanatembea live. Wakaanza kushangaa. Ndio kama wale, sio kushangaa, Mungu yupo kazini. Imradi waombaji tukisimama kwenye zamu yetu, tukisimama kwenye zamu yetu, Mungu yupo katika jina la Yesu aliye hai. Na makambi ya mwakani nataka niwaambieni hivi, na mkayaandae vizuri, na Mungu akafanye mambo makubwa hayajawahi kutokea katika jina la Yesu. Jamani, amina, inawezekana. Unajua kwa sababu gani? Kwanza hatukuwa na makambi ya kutukutanisha hivi kwa pamoja kitaifa, tuwe na usemi wa pamoja alafu tunakwenda pamoja. Sasa hivi tumekuwa nayo. Pigia makofi baba askofu mkuu. Haleluya. Kwa hiyo hiyo kitu lazima tuende nayo, na Mungu yupo. Nasema hivi, Mungu yupo. Wale jamaa wakashangaa, wakasema malaika. Ila pale angalau naona walikuja sasa kiroho vizuri. Hata kusema malaika, hiyo ni dalili nzuri. Kama ni mgonjwa unasema sasa alikuwa nini? Alikuwa anapumulia mipira, sasa umetoa. Huyo ni malaika. Kwa nini wanashangaa ni malaika? Ni malaika. Alaba ameona malaika. Petro. Lakini pia wale jamaa huenda walifikiri kwamba kutokana na jinsi wale jamaa walivyo kumwachia. Hapana. Si rahisi hivyo mnavyofikiria. Biblia inasemaje? Baada ya hapo. Baada ya hapo Biblia inasemaje? Wakafanyaje? Petro alichokifanya alifuliza kugonga. Nyie mnachelewesha nyie. Kuna muujiza unaotembea hapa. Hallelujah. Hey. Halafu baadaye wanafungua. Hey, kweli jamani. Ni mwenyewe Petro. Wanaanza kushangaa. Usishangae maombi uliyoyaomba. Endelea kuamini katika ulichokiomba. Usishangae. Endelea kuamini, inua imani zaidi. Fanya makubwa zaidi. Jamani, amina. Mungu wetu akifanya, tuendelee kumwamini, afanye makubwa zaidi. Akifanya makubwa, tuendelee kumwamini, afanye makubwa zaidi. Akifanya hayo, tuendelee kumwamini tena na tena, afanye makubwa, makubwa, makubwa zaidi. Mwombaji ndivyo ulivyo, hutakiwi Mungu amefanya, unasema amefanya hivi, unaanza unaendelea. Yaani kuna watu wamebaki eti na muujiza, na hata wainjilisti unakuta ameenda mahali. Bwana Yesu asifiwe.
Muujiza, yani huo muujiza mmoja atashuhudia miaka yote. Nilienda mahali fulani. Nilienda mahali fulani. Huo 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 huo. Na bahati mbaya sasa umealikwa kanisa hilo mara 7. Unashuhudiaga huo mpaka watu wamekuchoka. Mpaka tunasema jamani, huo hivi muujiza, yani ndio huo tu, hakuna muujiza mwingine. Yani ni hivyo hivyo tu. Hakuna. Eti ni huo huo, ni huo huo, ni huo huo. Jamani alifanya hivi, alifanya hivi, alifanya hivi, alifanya hivi. Jamani miujiza ni mingi. Miujiza ni nini? Ni mingi. Inataka kuanguka. Miujiza ni mingi. Jamani Bwana Yesu asifiwe. Miujiza sasa wewe Mungu anapokufanyia, alifanya jana, hebu panda viwango tena. Amini tena afanye muujiza mwingine. Amini tena afanye kingine. Jamani haleluya. Kwenye section yenu, jimbo lenu hivyo hivyo. Amini leo amefanya hiki, afanye zaidi tena. Mwaka huu sio vile tena, tunataka tuwe vile tena, tuwe zaidi ya vile, tuwe zaidi ya pale. Tunapanda viwango na viwango. Haleluya. Tunasogea. Tusogee zaidi. Amina. Amina. Tusogee zaidi. Zaidi. Halo? Halo? Petro amerudi. Kanisa limeomba, Petro amerudi. Kanisa limeomba, Petro amerudi. Kanisa limeomba, Petro amerudi. Yuko Petro wenu katika jimbo lenu. Yuko Petro wenu katika session yenu. Yuko Petro wenu kwenye kanisa lenu. Lazima arudi katika jina la Yesu aliye hai. Hata kama unaona mazingira yamekaa vibaya, lazima arudi katika jina la Yesu. Maana tunayemwamini ni mkuu, tunayemwamini anaweza, tunayemwamini anatosha. Haleluya! Haleluya! Simama hapo ulipotikisa watu wawili watatu, mwambie Petro lazima arudi. Haya ya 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 ya. Mwambie Petro lazima arudi. Changamka, changamka, changamka. Nikisema simama, simama, sio unaanza kukaa. Mwambie Petro lazima arudi. Mwambie tena Petro lazima arudi, lazima arudi, lazima arudi. Petro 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 lazima arudi. Ay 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 ay. Petro lazima arudi. Nisikie makofi na vigelegele kwa Bwana. Kama unataka nisikie makofi mengi. Nataka nisikie makofi mengi. Hebu tuwe na nia moja tafadhali, naomba tuwe na nia moja. Hebu inua mikono yako juu, mshangilie Bwana. Shangilia tena Yehova aliye hai. Shangilia tena Yesu aliye hai. Natangaza katika jina la Yesu, Petro kwenye majimbo lazima arudi. Petro kwenye masection lazima arudi. Lazima arudi. Lazima arudi. Lazima tuone wa mwisho unamiminika. Lazima tumuone Jehova akitenda maajabu. Lazima tuone moto, moto wa mwisho ukiwaka, ukimiminika, ukimiminika. Kanisa likiomba, lazima mambo yatokee, lazima mambo yatokee, na yanatokea, yanatokea. Nauona moto kwenye majimbo, nauona moto, moto, moto kwenye section, nauona moto kwenye makanisa, nauona moto, nauona moto, nauona moto, nauona moto, nauona moto, nauona moto. Moto upo, moto upo, moto upo, moto upo, moto upo, moto upo. Jiconnect kwenye jimbo lako. Tunaiona nguvu, tunaona uweza, tunaona mamlaka, tunaona utendaji, tunaona, tunaona, tunaona moto, tunaona moto, tunaona moto, tunaona moto, tunaona moto, tunaona moto. Ayayayayaya. Lipua, lipua moto, lipua, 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 lipua moto, lipua moto, lipua moto. Jilipue mwenyewe, jilipue mwenyewe, lipua jimbo lako, lipua section. Rababababa, rambarabaraba, yandarabaraba, yekapatara, shandarabarebo, yananamaseke, yeketaraba, yananamaka, sheketaraba, yanarabashaka, yanarabakeyaba, imarabashaka, Hebu naomba hivi wakati huu, kabla tujaingia kwenye maombi, naomba watu wote sogea hapa mbele. Wote sogea hapa mbele. Ai, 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 naona moto sio kawaida. Ai, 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 ai. Kuna moto, kuna moto. Ai, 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 fire for fire. Fire for fire. Hey, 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 hey. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Naona moto, kaa vizuri maana nguvu ya Mungu itashuka hapa. Haya, ya, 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 ya. Kuna watu hamtastahimili. Haya, ya, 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 ya. Rabakota yaba. Yanda rabashaka. Ukifika hapa jiconnect. Ikifika hapa jiconnect. Ukifika hapa jiconnect. Ukifika hapa jiconnect. Yaani ukikanyaga tu hapa utakuta tayari moto upo. Moto upo. Moto upo. Moto upo. Moto upo. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Jilipue, jilipue, jilipue. Jilipue mwenyewe, jilipue. Jilipue moto mwenyewe, jilipue. Roho Mtakatifu yupo. Roho Mtakatifu yupo. Walipoomba mahali pale pakatikiswa, na hapa panatikiswa, na hapa panatikiswa, na hapa panatikiswa. Inua mikono yako juu kabisa. Inua mikono yako juu kabisa. Hapo hapo ulipo, wala sitahitaji kuwekea mtu mikono. Hapo hapo ulipo nguvu inakugusa. Hapo hapo. Haya, kaa sawa sawa. Kaa sawa sawa. Nahesabia. Wahubiri tulia kidogo. Kuna kitu naomba maelekezo. Kaa sawa sawa, kaa sawa sawa. Kaa sawa sawa. Kaa sawa sawa, kaa sawa sawa. Kaa sawa sawa, jiconnect kwa Mungu. Kaa sawa sawa, sijaachilia bado hapa. Bado, bado, bado. Rakata ya basaka. Haya kapapa. Tunapatana na hesabia moja. Nitahesabia mpaka tatu. Haya ya nguvu itashuka hapa, sio kawaida. Nahesabia moja. Haya ya kaa sawa sawa. Kaa sawa sawa. Waambie inua mikono, inua mikono juu. Nahesabia mbili. Shakatarako shaka. Shaka kakasa. Yakatatata. Kaa sawa sawa. Kaa sawa sawa. Kaa sawa sawa. Kaa sawa sawa, inashuka. Nahesabia tatu. Tatu. Pokea, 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 pokea. Moto, moto ameshuka. Moto, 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 moto wa mwisho. Moto, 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 moto wa mwisho. Rapa, pa, pa, pa. Yaka, pa, pa. Yaka, pa. Yaka, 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 yaka. Zapata. Rakapa. Jilipue, jilipue. Roho Mtakatifu yuko hapo. Yuko hapo. Yuko hapo. Yuko hapo. Yuko hapo. Yupo. Bado pigo moja. Bado pigo moja. Bado pigo moja. Inua mikono yako juu. Nataka nikwambie, Bwana anakwenda kuisha huduma yako. Kuna kitu kinatokea hapo. Huduma yako inauishwa. Huduma yako inauishwa. Kaa sawa sawa. Kaa sawa sawa. Kuna wengine mtazidiwa. Kuna wengine mtazidiwa. Kaa sawa sawa. Haya, kwa jina la Yesu ninaachilia nguvu ya utendaji. Pokea, pokea nguvu, pokea, pokea nguvu, nguvu, nguvu ya kazi, nguvu ya kutumika, nguvu, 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 nguvu ya kapapapa, yambatara, yandaraba, yambaraba, yambataya, nguvu, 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 nguvu ya utendaji, nguvu ya utendaji, nguvu ya utendaji. Moto, moto umeshuka, nguvu, nguvu ya utendaji, nguvu ya Roho Mtakatifu, mtapokea nguvu, mtapokea nguvu. Akisha wajilia Roho Mtakatifu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea, pokea, pokea. Ukiwa na nguvu hiyo tawanyika, endelea kuomba. Ukiwa na hiyo nguvu tawanyika, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Kile Roho Mtakatifu anachotaka we uombe, omba wakati huo. Kile unachosikia kuomba, kiombe wakati huo. Jiachilie tu Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yako. Kuna vitu atakuzaa hapo, kuna mambo atazaa hapo, kuna vitu atakuuisha, kuna vitu atakupa wajibu. Rima shakaraba.